Mbali na kumkabidhi vipaumbele, lakini pia wamemsindikiza kuchukua fomu ya uchaguzi katika ofisi ya msimamizi mkuu wa uchaguzi jimboni humo, na kisha Kamonga kuzungumza na wafuasi wa chama hicho pamoja na wananchi wa jimbo la Ludewa katika viwanja vya CCM, ambapo amesema sekta ya afya, elimu, mawasiliano na uchukuzi vitakuwa vipaumbele.
Sasa malengo yao, matarajio na mipango yote wamenikabidhi, na wengine wamefanya hayo mbele yenu, mmeshuhudia, si ndio jamani? Kwa kuwatia nia wenzangu wote wako pamoja na mimi, na tushikamane, tuwe wamoja, tufanye kazi kwa faida ya Ludewa.
Awali msimamizi mkuu wa uchaguzi Sunday Deogratius akimkabidhi fomu ya kugombea ubunge ametoa maelekezo kuhusu kanuni, taratibu na sheria zinazopaswa kuzingatiwa ili mgombea kukidhi sifa.
Sambamba na hilo, tumetoa miongozo mbalimbali, vitabu vya sheria, sheria za uchaguzi, kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia kanuni ya uchaguzi mkuu pamoja na maelekezo mengine, tukiamini kwamba vyote hivyo mtaenda kuvifuata.
Naye Isabela Mgimba ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 6 na mwenyekiti wa Chipukizi mkoa wa Njombe ametoa pongezi kwa mgombea huyo aliyeteuliwa na kisha kutoa rai kwa wanachama wa CCM na Watanzania wanaopenda maendeleo kukisaidia chama hicho kupata ushindi wa kishindo ngazi zote.
Nimekuja hapa kwa niaba ya wanachipukizi wenzangu. Nasisitiza sana tuweze kumchagua kiongozi bora wa Chama cha Mapinduzi ili aweze kumsaidia Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Asanteni.
Wakieleza changamoto kubwa zinazoikabili wilaya ya Ludewa, baadhi ya wagombea wenza akiwemo mbunge mstaafu Deo Ngalawa na James Mkinga wanasema.
Ziko barabara za kwenda Liunji Kilondo. Tunalo tatizo la mawasiliano kwenye maeneo mengi ya Ludewa.
Nasi tuliona si vema tukaungana naye ndugu yetu, kaka yetu, jamaa yetu, rafiki yetu katika kumsindikiza kuchukua fomu.
Kutoka mkoani Njombe katika wilaya ya Ludewa, jina langu ni Ibrahim Godfrey Mlele.